Roho ya tumbo tumbo pamoja na Shemtoi. Katoa. Kapiga. We no unikome. Utaniua wewe. Utani.
Jamani, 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 kwani imekuwaje?
Oh mama. Yeah.
Mbona makofi ya hewani hewani tena?
Tienku, tienku. Sijui nacheka, sijui nalia. Huyu bwana amedhamiria kunimaliza, anataka kuniua. We bwenga unga unikome. Umenifuata hadi huku.
We Fuvu, unajua mimi sikuelewi. Unaongea na nani sasa? Maana naona mikofi ya hewani hewani, anayekupiga simuoni, na wewe unaongea na mtu sijui ni mtu gani huyo. Ni nani huyo aliyekufuata hadi huku?
Hata sijui ni nani. Jamani, we bwana wewe, umenitandika makofi pangoni, bado tu unanisubata hadi huku, unataka kunimaliza. Hebu niache, kila mtu afanye maisha yake bwana wewe.
Unanichanganya Fuvu, nachanganikiwa. Mume wangu mjomba Nchumali umesema ameteketezwa na moto, ameteketea, yamebaki majivu tu. Mtoto wangu Shemtoi kapotea. We nao wapigwa makofi, mtu haonekani, unaongea peke yako, sijui unaongea na nani. Yala we, toba rasuli.
Woi.
Nyie mnataka kuuana kwenye nyumba yangu. We unayempiga makofi si ujitokeze? Ajitokeze sasa kama kidume.
Kama mwanaume kweli jitokeze. Subira akasema ujitokeze, wewe si kidume, unajua kutandika watu makofi. Sasa mbona unapiga hewani hewani? Jitokeze tupambane nyama kwa nyama.
Jamani, jamani.
Koli ya ngoto kapiga tena, jitokeze.
Sasa ni nani? Si ajitokeze? Jitokeze basi, wewe si kidume jamani, jitokeze. Au nipige na mimi kama kidume kweli wewe unajikubali, nipige na mimi kofi. Mbona unampiga huyo tu Fuvu peke yake?
Oh, mami.
Toba. Kamuongeza.
Oh,
Mama, mama, Fuvu. Fuvu nenda kajifiche chumbani.
Subira hii haina kujificha chumbani hii. Hii mitwango imeanzia mbali. Huyu bwana kaanzia kunipiga huko pangoni ambako ndiko mjomba Nchumali alikoteketezwa na kile kibwengo. Sasa sijui ni nani? Ni nani huyu? Hiki kicheko au kilio? We Subira, mimi naenda zangu nyumbani.
Unakwenda nyumbani wapi sasa Fuvu? Unakwenda wapi wakati umesema huyu anakufuata kila kona ya mtaa? Itabidi tujue ni nani huyu anayekusumbua. Sasa unakokwenda huko si ndio hatari zaidi, anaenda kukumaliza.
Ndoto.
Mama yangu.
Mani.
Jamani, yala. Toba. We mwache.
Nafa. Haniachi huyu. Kwa hali hii haniachi. Hivi hiki kilio au kicheko? Hapa ni kusepa tu. We ukuntoe uende kufulafuzi mjini unataka kunikoma. Kanza sana kwambia nenda kamkome bibi yako, huwezi kuniua kirahisi namna hiyo, naondoka.
Kaondoka. We Fuvu. Fuvu. Mama yangu. Sasa kama mtu anakufuata toka huko sijui wapi ulikokuwa, anakupiga makofi tu hadi huku, unawezaje kumkimbia? Huwezi kumkimbia tena huyo, ungetulia hapa hapa. Kama inawezekana uombe msamaha. Linakimbia kimbia. Ngoja liende huko huko lifate kifo. Linafata kifo lile. Mama yangu. Haya si mauzauza haya. Ni maajabu ya Musa kwa kweli. Hata sijui nifanye nini sasa. Toba, hilo lingine.
Iyo.
Kumbe mnumangu, mjomba Nchumali, uko hai. Si nimeambiwa umeteketezwa au umebaki majivu tu.
Aliyekwambia kwamba mimi nimebaki majivu, yeye ndo atabaki majivu. Mwambie alichochea moto wa bua. Moto wa bua siku zote haukeshi. Unawaka kwa kasi kubwa, lakini unazima baada ya dakika chache tu. Nangani mhonole makofi, nitamtevyenga mikofi kila kona atakayokwenda mshenzi mkubwa yule.
Usinambie kwamba wewe ndiye uliyekuwa unamtia makofi ya hewani hewani hapa Fuvu.
Yaani nakwambiaje Subira, yule ameavagaa, amevamia msitu wa vibwengo. Atauza mashavu yule. Nataka nimtie makofi katika maisha yake yote hadi aniheshimu, aone kwamba mimi sio mtu wa kucheza chezea. Kachambia moto. Kachambia moto Fuvu, kakanyaga moto sio hapa. Lazima nimuonyeshe cha mtema kuni.
Jamani, lakini mjomba Nchumali, mbona mwenzako yule Fuvu alikuja kwa nia ya kukusaidia na amesema amefika pale pale kabisa akusaidie, lakini alikuta tayari ushateketezwa. Sasa hayo makofi unampigia nini mtoto wa watu?
Kakudantiliza, amekudanganya, hajaja kunisaidia yule. Alivyofika pale akaungana na kile kibwengo kuniteketeza mimi, ndo akajaribu moto. Kajaribu moto, lakini mwisho wa siku akauchambia, kachambia cheche. Hajaja kunisaidia wala nini. Hila zake za mapenzi na wewe hangi kumwingai. Umempa nini yule mwenzako? Mbona amechanganikiwa? Yaani hajui kabisa kwamba mimi ni nduguye, anataka kunifanyia ukatili.
Ko? Fala mmoja yule, kumbe ndo tabia yake. Limenambia eti lilikuja kukusaidia likakuta wewe umeteketezwa, kumbe lilitaka likuteketeze lenyewe. Ho. Mapenzi, kwani mimi nimempa nini? Mimi nimemwambia bado nakupenda wewe. Nakupenda wewe mjomba Nchumali. Mimi hata silitaki.
Ndio hivyo sasa. Lilitaka kuniua bure wakati mtoto wa watu umekufa umeoza kwa ajili yangu. Jamani, Subira kalimaindi binu. Subira analitaka binu. Hiya, hiya, kalimaindi binu. Nakupenda pia. Mzee Zumbe, baba yangu mkwe kipenzi. Bimlole, mama yangu mkwe kipenzi. Ninayo furaha kubwa kuwaambia kwamba barua eti barua tena, talaka tatu mlizoniagiza nizipeleke nikazikabidhi, nimezikabidhi sehemu husika. Hivyo nilikuwa nawaomba basi kwa idhini yenu mniruhusu nitoe posa ya mwenenu Mwantumu. Nampenda huyu binti.
Sisi basi unajua tuna shida katika hilo Kitundu. Sisi wala hatuna shida. Shida yetu ilikuwa ni wewe tu kwenda kutoa hizo talaka, tuhakiki kabisa kwamba umeachana na Bi Kachala, ili ukimchukua mtoto wetu tunajua kabisa tumemkabidhi mume ambaye ni wake peke yake. Hakuna tena ugomvi. Kama umeshatoa talaka, hilo halina pingamizi.
Mimi nishakabidhi kila kitu. Lakini ni kweli umekabidhi hizo talaka tatu kwa Bi Kachala? Maana wewe unakaukulani na fulani hivi muda mwingine waweza sema kwamba umekabidhi talaka, umeachana na Bi Kachala, kumbe siye. Sasa hizo talaka kweli umemkabidhi mwenyewe Bi Kachala na amekubali kuachana na wewe? Mzee Zumbe, nadhani unamfahamu vizuri Bi Kachala. Yule ni mkwekwe, haelewi, hajawahi kuelewa na kukubali kitu kwa urahisi. Nilienda kumpelekea zile talaka bwana. Nimemwambia Bi Kachala, nimekuletea talaka zako, kila mtu ajue 50 zake, to move on. Akazikataa, akasema hawezi kutoa talaka kwa maana hayuko tayari kuachia bodi. Basi mimi nikazirudisha, nimezikabidhi kwa aliyezitoa. Yaani maana yake nimekuja kuambia hapa kwamba talaka nishakabidhi kama mlivyotaka. Sasa nataka mniozeshe mwenenu. Si umeona Bi Mlole, nimekwambia huyu bwana mdogo anakaukula ndindi fulani hivi. Kabwegele si kabwegele, sijui amechanganyikiwa mwenda wazimu huyu. Sasa kama talaka karudisha kwa aliyemwandikia ampeleke Bi Kachala, sasa hapo wewe Bi Kachala umemuacha. Bado hajamuacha huyu.
Kitundu mwanangu, mimi mwenyewe unanichanganya hapa, bado sijakuelewa unachokizungumza. Talaka umemkabidhi nani?
Zile talaka bwana, mimi nimemkabidhi mjumbe kwa sababu Bi Kachala kwanza amekataa kuzipokea, akanambia nirudishe nilikozitoa. Na nyie mlisisitiza sana, mlisema kwamba nihakikishe zile talaka nimekabidhi. Sasa ishu niliyoifanya mimi kubwa ni kukabidhi talaka ili mje mniozeshe mtoto wenu. Nataka mniozeshe mtoto wenu, niende zangu nyumbani tukalale na mke wangu. Huyu kijana anavuta sigara, bangi. Na la havuti bangi huyu, basi medula ubulangata yake haiko sawa, akili zake zimefyatuka kidogo. Hebu mpe neno, mimi nachoka kuongea naye huyu. Nitamtukana bule bule.
Babangu Kitundu, naomba uende ukaoge maji ya baridi ti. Kaoge maji ya baridi, halafu ndo uje tuzungumze tena. Sawa baba?
Mimi nishaoga, lakini namtaka mke wangu Mwantumu niondoke naye nikalale naye. Mimi nimechoka saizi, kuna baridi, nikaoge tena maji ya baridi. Nipeni mtoto wenu mnikabidhi, nimekuja kumuoa Mwantumu.
Wewe Kitundu, nimekwambia ondoka, usinipandishe hasira. Nenda kaoge maji ya baridi, utoe hayo masigara yako ulovuta kichwani, ndo uje uzungumze na sisi. Ondoka.
Asa kumbe jamani ya Viola, jamani ya Viola, anatega sana, anatega sana. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, anatega sana, anatega asa bonge la dada. Dada, mama, dada, bonge la dada. Dada, sasa wewe mwenzangu mbona unywi?
Mimi nakunywa lakini sitaki kulewa. Si unajua tena atakiwa alewe mmoja ili mwingine awe mlinzi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukulinda baba. Wewe kunywa tu, jigaragaze, usiwe na wasiwasi. Halafu nilikuwa naomba nikuombe kitu, naomba nikusaidie hicho kibegi.
Ah, we Stella, utanisaidia vyote. Upwiru utanisaidia kunitoa. Adigidigidigi utanisaidia. Adigidigidigi utanisaidia. Lakini kibegi no. Hakuna, hakitoki. Hiki simpi mtu yoyote, kinabaki hapo mgongoni 24 hours.
Aha, hazijapanda vizuri huyu. Zikipanda vizuri kabisa kichwani, hataelewa kama amebeba begi mgongoni huyu. Sasa hivi bado anajielewa, bado hazijapanda vizuri. Mama muuza, hebu niongeze mabuyu mawili ya mvinyo.
Abe,